Professor Jay aachia bonge la meseji kwenye page yake jioni hii muda huu. Subscribe na kupa full information hapa Kings Local Updates. Rapper Professor Jay ameshare nasi bonge la ujumbe akiambatanisha picha hii hapo unayoiona pichani, ambapo alikuwa yuko mahututi sana. Picha hii ameshare na maneno mazito kuhusiana na foundation aliyoifungua ya Professor Jay Foundation, ambayo ilikuwa inahusiana na kusapoti watu wenye magonjwa yasiyoambukizwa, non communicable disease, ikiwepo ugonjwa wa figo na kadhalika. Huku akizungumza kwamba kipindi kila anaugua anaumwa, watu wengi sana walimfuata wakijua watapata msaada kwenye hiyo foundation, lakini bahati mbaya zaidi hapakuwa na balance, kwa sababu watu wengi walioahidi ni watu wazito, kwa jinsi alivyosema ni watu wakubwa na vyeo vyao hawajatimiza ahadi zao. Hii kufanya foundation hii kufeli mipango ya kuwasaidia watu mbalimbali ambao yeye mwenyewe alipromise kwamba atakuwa anawasaidia watu ambao wana shida ya magonjwa yasiyoambukizwa. Amesema kabla sijawataja basi, na wasii kwa huruma zake Mungu muweze kujitokeza wenyewe na kusapoti kile mlichokiahidi. Imezoeleka sana nchini Tanzania kwenye machangizo na matamasha sehemu mbalimbali na harambee, watu kutumia nitatoa alafu wanapita mbio. Sasa hii sio nzuri sana. Kwa mfano kwenye mambo haya ya foundation huwa ni kusave vizazi na vizazi, ni kusave watu wenye matatizo, ni kusave wagonjwa ambao hawana fedha. Lakini pia nje tuna hapo, nje na kutengeneza foundation, Watanzania tunaweza kusaidizana. Sema utapeli umekuwa mwingi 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 sana. Mfano wewe ukiwa na followers wengi Facebook, unaweza kuchukua vibali na kumsaidia mtu kwa kuweka tu picha yake pale na ukaweka control namba yake, ukaweka labda benki nini na akasapotiwa. Lakini sema kwa sababu sasa hivi utapeli umekuwa mwingi, imekuwa ni changamoto, ndio maana watu wanakuwa wanaandaa foundation. Foundation kama hii ya Professor Jay hailengi utapeli, manake hii inakuwa inajiendesha yenyewe, inakuwa ni kampuni ambayo sio ya kiserikali kwa ajili ya kusapoti watu wenye magonjwa yasiyoambukizwa. Miongoni mwapo ni ugonjwa wa figo. Ameutaja Professor Jay kwamba ni ugonjwa unaowalia watu mamilioni ya fedha. Lakini nini kifanyike? Basi tusupport hiyo foundation ili kusudi mambo yakae vizuri. Uona maoni gani? Toa comment yako, usisahau kusubscribe na kushare hii video.